Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
MZEE wa UTOPOLO Chui.
Chui, alalalala, mwamba huyu hapa. Yaani ukizungumzia mimi na Chui, mimi ni mdogo wake wa damu damu kabisa. Yule mwamba amenifanya mimi Tanzania hii kama nimezaliwa upya. Hivi dunia hii ya leo ndugu yangu, nani anaweza kukupatia kitita cha pesa cha 500,000 na ushee? Nani katika dunia hujamfanyia kazi yoyote kwamba haya ndiyo malipo yako? Anakuja mwamba tu anakwambia anakuomba mwenye miwani mbili, afu mwisho siku anaanza kukutupia mifedha. Nani anaweza kukufanyia mambo hayo? Yule mwamba ndo maana nimekwambia, yaani ukiniona mimi niite mdogo wake Chui aka Vanny Boy. Yule mwamba ataishi miaka buku. Yaani yule mwamba anatisha.
Lakini tunakumbuka ule kwa upande wa Konde wewe.
Unajua nini unajua? Unajua kinachomfanya mpaka mimi nampenda Vanny Boy. Kumbuka kwenye mpaka ananikabidhi ile pesa kulikuwa kuna safari ya kwenda mkoani Tanga. Sasa kwenye mechi ya fainali ya Azam Federation, kiukweli nilikuwa sina hata shilingi 10 ya kwenda mkoani Tanga. Kwenye parade ile ya Dar es Salaam Young Africans, kwenye ile parade ile. Sasa mwisho wa siku nipo Jangwani pale nasikitika kwamba jamani watu wakitoka hapo kuliweka kombe ile kabatini. Jamani kuna safari ya kwenda Tanga kesho kutwa jamani. Mimi naendaje ndugu zangu? Yaani nikawa namuomba Mwenyezi Mungu pale. Mwamba katokea pale juu pale jukwani pale. Vanny Boy aka Chui ndo ananiita mimi rais wa wote Tanzania, na kunaambia maneno yafuatayo tena mazuri na ni matamu na kunipa hamasa. Yaani yule kama imenimwagia upupo vile. Anasema miaka ya nyuma mimi nilikuwaga sipendi mpira, lakini mwamba huyo hapa huyo. Nilikuwa namsikiliza zile panchi zake zile. Kwa kweli nikawa namkubali na hapo hapo nikaanza kufuatilia mpira. Sasa niongee maneno mengi, naomba unisaidie kuhesabu pesa. Baba akaanza kuzitupia zile pesa. Mimi mara ya kwanza nilikuwa najua ananipa 20,000. Baba alianza kutupia kwenye kile kikombe kile. Ala la la, na kwenda nyumbani nazimwanga na hesabu 520,000. Mke wangu ananiuliza umezipata wapi? Nikamwambia mwamba nani? Nikamwekea nyimbo, nataka pombe pombe, nataka kulewa Chui, nataka yule mwamba ataishi miaka buku. Baba mi Yanga tangia ianze kucheza aidha mechi za kimataifa au za ligi kuu, mechi za mikoani, mimi unioni mimi zangu Benjamin Mkapa, Uhuru, Chamazi. Lakini tena hiyo Benjamin baba nakaa kwenye kelele kwenye mavuvuzela kule.
Benjamin Mkapa yenyewe ukai VIP.
Unaona bana? Sikai VIP, nakaa 5,000 5,000 kule. Mpaka kuna vingine vingine vya 3,000 3,000 kule. Kule ndo size yangu kule. Lakini yule mwamba alinifanya nikauona mkoa wa Tanga. Yaani nilikuwa nakwenda Tanga kama naenda Buza vile. Yaani nikaona ni pepeso kwa sababu nimevimba mfukoni humo. Nikasema mwamba, hata watu wa Tanga kule waje leo ondoka leo leo. Wakamwambia we mwamba, tujai kukuona leo hii umekuja. Ila kwa sababu tuliona ile clip ya Vanny Boy aka Chui ndio kufanya uone mkoa wa Tanga. Kiukweli mimi siku ile nimekwenda kwa nguvu ya Vanny Boy aka Chui. Yule mwamba ataishi miaka boko. Kiukweli yule mwamba ashukuriwe, amenifanya rais wa wote Tanzania nionekane mtu kwenye watu na mimi vile vile ndugu yangu. Na ndio maana hata leo nilipoona timu ya taifa inacheza, jana nimeongea naye, anakuambia mdogo wangu kesho usikose, timu ya taifa ina jambo pale Benjamin Mkapa. Nikamwambia nikiwa kama mdogo wako nitakuwakilisha vyema, na ndio maana nipo hapa mapema saa 6 tu nipo hapa, rais wa wote Tanzania aka mdogo wake Vanny Boy aka Chui ndugu yangu.
Leo tunashinda ngapi leo mundani?
Hapa bwana, unajua tukikumbuka juzi juzi atoka kunifunga yule Mganda yule. Sasa sisi tupo kama wanajeshi. Mwanajeshi akishajeruhiwa lakini akawashwa hospitalini akapona, eh bwana, kuja kurudi msituni anakuta adui mwingine huyu hapa. Eh bwana, huyu leo nimemkosa kosa. Huyu leo nimemkosa kosa 5 kwa sababu nikiangalia kundi letu sisi lazima tushinde nyingi nyingi, ili hata yule Mganda akijipapatua papatua kwenye mechi zake mpaka huko kwenye, maana kila mmoja amebakiza mechi kama mbili mbili hivi. Ukiangalia kwenye kundi mimi na pointi zangu 4, anayekamata nafasi ya kwanza na pointi 12, Mganda na pointi 4 na mzidi goli 1. Huyu anacheza naye leo anaza pointi 2. Kwa huyu sasa naye atakuja akitaka matokeo. Anajua kinifunga mimi tu, anakuwa anakamata nafasi ya ngapi? Anakamata nafasi ya pili. Ananishusha mimi ujue. Kwa hiyo sasa huyu sasa wachezaji kama wachezaji, mimi najua kabisa itawatia morali akiangalia ule msimamo wa kundi. Wanajua tukishinda mechi hii, eh bana, tunaendelea kukamata nafasi ya pili, tunakuwa na nafasi na pointi zetu ngapi? Pointi 7. Ina maana yule nani Mganda hata akishinda usiku, bado labda tukishinda labda goli nyingi, bado tutakuwa tunaongoza tukiwa na nafasi ya pili, tukiwa tuna wingi wa nini? Wa magoli. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa leo tushinde goli nyingi, kwa sababu ukiangalia tunawiana na yule Mganda. Kwa hiyo hapa tushinde. Yaani huyu leo nimemkosa kosa maskini wa Mungu. Eh bwana, kitu cha 5.
Na hata Mwalimu Nyerere alishasemaga jamani. Unajua watu wanakata tamaa kutokana na matokeo ya mechi iliyopita ya Uganda. Jamani, Mwalimu Nyerere hapa alikuwa akisema kabisa kwenye hotuba zake, ukiwa kwenye biashara au kitu chochote, kukata tamaa ni dhambi. Kwa sasa sisi hatukati tamaa, tunakwenda mbele kama wanajeshi. Na hisi hata wachezaji wamepita hapa wameona jinsi uchache wa mashabiki. Hata huko mida saa 10 tukicheza, mimi tangia saa 6 nipo hapa, watu sio hamna kabisa ndani huko. Mimi najua hata wachezaji ile mechi ikianza wataona uchache wa mashabiki. Sasa mchezaji kwa haraka haraka atachukua mashabiki kwa wachache. Nini sababu? Nini chanzo? Ni matokeo ya kipindi cha nyuma. Kwa ili sasa kurudisha imani ya wapenzi wa Tanzania kuipenda timu ya taifa kama mara ya kwanza ni ushindi, si vinginevyo. Na ndio maana nimekwambia mechi ya leo tupo kamili gado, haturudi nyuma, not street not surrender. Mechi hii ni umuhimu kwa upande wetu tukiwa kama Watanzania. Huyu tumemkosa kosa chuma 5, tumemkosa sana 4, kitu cha 4G. Uwezo tunao, sababu tunayo, nguvu tunayo. Mimi najua kabisa wala wakuwepo mtaani watakuja kubaliana na maneno yangu. Mimi ninazungumza hapa nikiwa Benjamin Mkapa, ila baadaye tukirudi huko mtaani watasema mwamba uliongea bwana, tumeshinda chuma 4. Yaani kwa nini kila siku tu wasindikizaji sisi tu? Ni kwa nini kila siku tunawakatisha wananchi? Watu kweli taifa, timu ya taifa wanaipenda sana. Hata mimi nilikotoka mtaani huko, watu wanaipenda timu ya taifa kinaga ubaga, lakini wanakwambia tatizo, unaenda na furaha unarudi na majozi. Unaona shida inapo yani Watanzania ni kweli bado wanaipenda. Kama unavyojua mpira wetu wa Tanzania ni mwana mapinduzi. Azam anaonyesha mpira mpaka kwenye vibanda vya kahawa. Sasa anakwambia mpira wa sasa ni mwana mapinduzi. Sasa ni heri, anakwambia ni heri nilie nikiwa mtaani kuliko nianze kulia Benjamin Mkapa mpaka nirudi nyumbani majoe. Hiyo itakuwa ni issue pevu. Kwa hiyo bora niwe huku huku. Sasa niwaambie tu mechi tunashinda ili kurudisha imani kwa wapenzi wa timu ya taifa kwenye mechi ya marejeano, ili tuitekee kila laheri na kukwenda iende kamalizie mchezo wake. Tunasema kwamba tunahitaji pointi ngapi? Pointi 3 tuweze kuchukua tiketi ya kufuzu. Inatakiwa huyu tumdufue, na mechi ijayo tumtakie kila laheri nao tumdufue kule. Mimi watakubaliana na maneno yangu, na ndio maana mimi mdogo wake Vivan Boy okay, Chui mapema tu niko hapa nikasema lazima nikaisapoti. Mimi ni mzalendo nilopiga ndui kwenye bega nimetulia. Ndio maana nimekwambia, ndio maana nipo kamili gado, nina washu, yani nasubiria saa 10 sasa hivi bado kama lisali moja tu, twende tukamfanye kitu mbaya.
Tiketi tayari unayo mzee wa Utopolo?
Mama mama mama, yani mimi mwenzako unavyosikiaga kwenye jambo la kitaifa, na mimi ukikumbuka mimi ni mzalendo wa nchi hii, yani mapema. Unaona bana? Na ndio maana hapa nikiangalia ile geti ile, yani nikitoka tu hapa, alafu uzuri timu ya taifa ishaingia tayari. Kwa hapa nikitoka hapa naingia zangu ndani. Lakini sasa lazima niwapelekee salamu hizi. Unajua sisi tunavyokaa kwenye vipaza kama hivi, kuna mashabiki ambao wako mtaani huko walishajikatia tamaa. Lakini sasa wanapotuona rais wa wote Tanzania tupo kwenye vipaza kama hivi, anakaa anasikiliza. Hii ni moja kati ya hamasa. Mtu anahamasika, mechi ijayo unamuona alikuwa hataki kuja, lakini akisikilia punch kama hizi unamkuta huyu hapa kaja. Hata kama sio kama hapa, timu inacheza nje huko, akisikia verse kama hizi, bwana rais wa wote Tanzania KM mdogo wake Chui aliongea nini vile? Alisema tunashinda na tukashinda. Bwana, kila la heri Taifa Stars huko inakokwenda kumalizia mchezo. Unaona? Hii ni moja kati ya hamasa. Ndio maana niko hapa, nipo kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania wenzangu, tuwe bega kwa bega, tuiombee timu yetu ya taifa ili ifanye vyema mchezo huu na mchezo wa mwisho. Kila la heri timu ya taifa. Na ndio maana nipo hapa, niko na mvuvuzela. Tunaona mvuvuzela huu. Bwana, pingili ngapi? 1 2 3 4. Na goli nitakuwa ziwe ngapi? 1 2 3 4. Ili kuashiria kwamba nipo kamili gado.
Sawa sawa mzee wa Utopolo. Pamoja sana mzee wa Utopolo.
Bwana, poa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.